Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu, karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa. Leo tutakuwa sehemu ya pili katika somo linalosema kwa nini mateso kwa watu wa Mungu yanaonekana kuchelewa? Kwa nini mateso kwa watu wa Mungu yanaonekana kuchelewa? Sehemu ya pili, tupige magoti tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya upendo wako unaoendelea kuonyesha kwetu. Tunajua kwamba sisi ni wadhaifu na wenye dhambi. Tunakusihi Yesu Kristo uturumie, uturumie kabisa. Zoezi la utakaso ni endelevu. Tunahitaji Yesu endelee kututakasa maovu yetu na dhambi zetu. Mimi na mtazamaji anayenifuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania, utusaidie tuweze kufikia hatua ya kushinda dhambi, maana watakatifu 144,000 watashinda dhambi na mawaa hayataonekana katika maisha yao. Tunakusihi Kristo, tutie nguvu. Bariki mtazamaji wangu, bariki somo hili itakapotolewa Yesu likawe msaada mkubwa katika maisha yetu kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Asante kwa kuwa umesikia Kristo, kwani tumeomba na kuamini katika jina la Yesu. Amina. Karibu tena, karibu tena mtu wa Mungu katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Leo tupo sehemu ya pili katika somo linalosema kwa nini mateso kwa watu wa Mungu yanaonekana kuchelewa. Kwa majina naitwa Anaeli Zefrini Kabona, ni mchungaji lakini pia mwinjilisti katika kanisa la saa 11 na makundi tunayohudumia huko. Mwendelee kutuombea, Bwana azidi kutusaidia, maana majaribu ni mengi kwa watendakazi vijana, lakini pia leo sio vijana tu, ni mpaka na kwa wazee. Mungu atusaidie. Lakini habari njema ni kwamba maandiko yanasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu, neno la Mungu linakaa ndani yenu. Nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mmemshinda yule muovu. Kwa hiyo vijana wanapoamua watamshinda muovu. Kwa nini mateso kwa watu wa Mungu yanaonekana kuchelewa? Nilikuachia swali. Leo nitakupatia majibu. Sasa basi, swali linakuja, yaani tunaendelea kuulizana, kwa nini leo mateso yanaonekana kuchelewa wakati kwa mitume yalikuwa ya muhimu kukuza imani yao? Matendo 5:12 hadi 42 tutatupatia majibu hapo. Matendo 5:12 hadi 42, Biblia Takatifu inasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja Matendo 5:12, sorry, Matendo 5:12, Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Anasema walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakutanika wakileta wagonjwa na nao walioudhiwa na pepo wachafu, na wote wakaponywa. Na wote wakaponywa. Na wote wakaponywa. Sasa ukisoma story hii itatupeleka sehemu moja, Kuna kisa hapa ambacho kinazungumzia habari moja iliyopelekea hawa ndugu kupata mateso. Naomba tusome, turuke tusome kitabu cha Matendo 5:29. Anasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa. Ngoja nianzie hapa 27. Walipowaleta wakawaweka katika baraza kuu, wakaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza. Narudia. Walipowaleta wakawaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza. Akawaulizaje? Akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. 29. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Fungu la 30. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Yaani Petro hakuona woga, hakuwa na woga kuzungumza juu ya ushahidi ambao alikuwa anaona ni wa kweli. Kile ambacho Kristo alimfanyia akawaambia kweli kwamba nyie ndio mmemtundika katika mti. Tuendelee. Ikawaje? Anaendelea kusema hivi, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu wa mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Anasema wao waliposikia wakachoma mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. 38. Lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamaliel, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi wanaume wa Israeli, jihadharini nyinyi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Teuda, akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana naye. Naye aliuawa, na wote walio msadiki, yes, na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikwa orodha, akawavuta watu kadhaa wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. 38. Na basi sasa nawaandikia, jiepusheni na watu hao, waacheni. Gamalieli akawaambia, muwaache watu hawa, tena muwaache kabisa. Kwa kuwa shauri hii au kazi hii ikiwa limetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu, mnapigana na Mungu. Wakakubali maneno yake. Nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu, kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahimili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo.
Yaani japokuwa wamepigwa, lakini kupigwa kwao ndio kuliwaamsha. Yaani kupigwa kwao kulifanya waamke, yani mara mbili zaidi kuliko hapo mwanzoni. Kwa hiyo ni kwa namna gani hawa watu walikuwa ni majasiri? Roho ya unabii inasemaje juu ya swala hilo? Roho ya unabii inasemaje juu ya swala hilo? Maandiko matakatifu yanasema hivi. Maandiko matakatifu yanasemaje juu ya swala hilo? AA 65, maandiko yanasema hivi. AA 65, AA 65 anasema msalaba, kifaa cha kudhalilisha kwa mateso makali, ndicho kilicholeta tumaini na wokovu kwa ulimwengu. Wanafunzi wa Kristo walikuwa watu wa kawaida wasiokuwa na mali wala silaha isipokuwa neno la Mungu. Lakini katika nguvu za Kristo walikwenda huku na huko wakifundisha kisa cha hori na msalaba na kushinda dhiki dhidi ya upinzani. Hawakuwa na heshima yoyote wala kutambuliwa, lakini walikuwa mashujaa wa imani. Kutoka katika vinywa vyao yaitoka maneno yaliyokuwa yanazungumzwa kwa ufasaha wa kimbingu yaliyoitikisa dunia. Yaliyoitikisa dunia. Anasema kule Yerusalemu kulikuwa na chuki ya kina dhidi ya wanafunzi, na ndiko dhana zenye kukinzana zilizokuwa zinatawala juu ya Kristo aliyekuwa amesulubiwa kama mzushi. Wanafunzi waliendelea kuyahubiri kwa ujasiri maneno ya uzima, huku wakiweka bayana kwa Wayahudi kazi na utume wa Kristo, kusulubiwa, kufufuliwa na kupaa kwake kwenda mbinguni. Kwa mshangao, makuhani na viongozi wa watu walisikia waziwazi ushuhuda uliotolewa na mitume kwa ujasiri. Uwezo wa Mwokozi ulikuwa umewashukia wanafunzi kwa hakika. Mwana niende kwenye point. Anaendelea kusema katika ukurasa wa 69, anasema makuhani na viongozi wa watu waliona kuwa Kristo alikuwa ameinuliwa kuliko wao. Masadukayo waliokuwa hawaamini fundisho juu ya ufufuo wa wafu, waliposikia mitume wakitangaza kuwa Kristo alikuwa amefufuka kutoka katika wafu, walikasirika sana, wakitambua pia kuwa kama wanafunzi wangeruhusiwa kuhubiri juu ya Mwokozi aliyekuwa amefufuka na kutenda miujiza kwa jina lake, fundisho lao kuwa hakuna ufufuo wa wafu lingekataliwa na watu wote na madhehebu yao kutoweka. Yaani walikuwa mitume wanafundisha mambo ya ufufuko kwamba Yesu amefufuka, lakini Masadukayo walikuwa waamini wa fundisho hilo. Sasa waliposikia mitume wanazungumza kwamba Yesu amefufuka, wakawa wanachukia sana. Hata hivyo, juhudi zilizokuwa zinafanyika kuzima mafundisho haya mapya zilikuwa hazifai kitu. Lakini sasa Masadukayo na Mafarisayo kwa pamoja walikuwa wamekamia kwamba kazi ya wanafunzi lazima ikomeshwe, kwa sababu ilikuwa inawatia katika hatari kuwa walikuwa wamemuua. Walikuwa wamemuua Yesu. Wakiwa wamejaa ghadhabu, makuhani waliwakamata kwa nguvu Petro na Yohana na kuwatia gerezani. Yaani makuhani ambao walikuwa wanashika na Sabato wamewatia hao watu gerezani. Hivi kweli utaona hapa kuna utukufu wa Mungu kweli? Walikuwa ni Waadventista kwa jina. Na leo historia ni ile ile.
Kile ambacho walikifanya Wasabato wa kipindi cha Yesu ndicho ambacho watakifanya Wasabato wa leo. Watakamata watu wa Mungu na kuwaangamiza kwa sababu watakuwa wameongea ukweli, wataumbua makosa yao, wataumbua mafundisho yao ya kipagani. Kwa hiyo watakapokuwa wanaumbua mafundisho yao ya kipagani, mafundisho ya Utatu Mtakatifu, mafundisho ya kubatiza watu kwa majina matatu ya ubatizo wa Kikatoliki, watakapoumbua makosa yao ndipo watakapochukia na kuwapeleka magerezani. Serikali itawasaidia kuangamiza watu wa Mungu na kuwaondoa kabisa. Ndicho ambacho kilifanyia kipindi kile. Mama White anasema historia lazima ijirudie. Yale ambayo yalifanyika kipindi kile lazima yaje yafanyike katika nyakati hizi ambapo tunakwenda kufunga historia ya ulimwengu huu. Viongozi wa taifa la Kiyahudi kwa kiasi kikubwa walikuwa wameshindwa kutimiza kusudi la Mungu kama watu waliokuwa wamewachagua. Ni kwa namna gani leo viongozi wa kanisa la SDA wameshindwa kutambua majukumu ambayo mbingu zimewakabidhi? Wameamua kufanya mambo yao. Ndicho ambacho kilikuwa kinafanywa kipindi cha Wayahudi. Wale Bwana aliyokuwa amewafanya kuwa wahifadhi wa ukweli walikuwa wamethibitisha kutokuwa waaminifu kwa kile walichokuwa wameaminiwa, na Mungu aliwachagua wengine ili kufanya kazi yake. Katika upofu huu wao viongozi hao waliamua kugeukia jambo moja litwalo ghadhabu ya haki dhidi yao waliokuwa wakiyapuuza mafundisho waliokuwa wanayapenda sana. Hawakukubaliana na uwezekano kuwa hata wao walikuwa hawalielewi neno la Mungu kwa usahihi, ama kwamba walikuwa wanatafasiri na kuyatumia maandiko matakatifu vibaya. Walikuwa wanatenda kama watu waliokuwa wamepoteza nguvu yao ya kufikiri. Walikuwa wanasema walimu hawa wana haki gani? Baadhi yao ni wavivu tu. Halafu wanatoa hoja zinazokinzana na mafundisho tuliyowafundisha watu. Wakiwa wamekamia kukandamiza mafundisho ya mitume, waliwaweka nguvuni wale waliokuwa wanayatoa. Na hata leo Waadventista wa Sabato watawaweka nguvuni wale ambao watatetea ukweli, wataumbua makosa yao, wataumbua uasi wao, wataweka nguvuni. Yale yaliyofanywa zama za mitume ndiyo yatafanywa katika nyakati hizi za mwisho. Wanafunzi hawakutishwa wala kusononeshwa na vitendo hivi. Roho Mtakatifu alikuwa anawakumbusha maneno yaliyokuwa yamesemwa na Kristo: mtumwa sehemu kubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniuzi mimi, watawauzi na ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awawaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Yohana 15 fungu la 20, 21, 16 fungu la 2 na la 4. Mungu wa mbinguni, mtawala mwenye nguvu wa ulimwengu, alichukua mikononi mwake suala la wanafunzi kutiwa gerezani, kwa kuwa watu walikuwa wanapiga vita kazi yake. Usiku malaika wa Bwana alifungua milango ya gereza na kuambia wanafunzi, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya kufundisha. Ndicho ambacho kitafanywa watu wa Mungu watakapokwenda kuteswa, watu wa Mungu watakapofikia hatua hii, ndipo watakaposema hakika wametakaswa, hakika wamekuwa watu wa Mungu kweli kweli. Anaendelea kusema hivi: ijapo mitume walikuwa wametolewa gerezani kimiujiza, hawakuwa na salama kushtakiwa na kuadhibiwa. Alipokuwa pamoja na Kristo, alikuwa amewaambia, nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi mtapigwa, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili ya jina langu, kuwa ushuhuda kwao. Marko 13 fungu la 9. Kwa kumtuma malaika awatoe gerezani, Mungu alikuwa anawapa ishara ya upendo na uthibitisho wa uwepo wake. Sasa ilikuwa ni wakati wao kwa kuteseka kwa ajili yake waliyekuwa wanahubiri habari zake. Kuna wakati unafika na kuna wakati utafika watu wa Mungu kuteswa kama ambavyo Hili lilikuwa likitokea katika historia ya manabii na mitume. Ipo mifano mingi, ipo mifano mingi, ipo mifano mingi katika historia ya manabii na mitume. Ipo mifano mingi mizuri ya uaminifu kwa Mungu. Mashahidi wa Kristo wamekuwa wakivumilia kufungwa jela, kuteswa na hata kuuawa kuliko kuyahalifu maagizo ya Mungu. Kombo kombo iliyoachwa na Petro na Yohana ni ya kishujaa kama nyingine zilizotukia kwenye usambazaji wa Injili. Walipokuwa wamesimama mbele ya watu waliokuwa wamejipanga kuangamiza, hawakuwa na uoga wala kusitasita kulikoonekana katika maneno ama mtazamo wao. Na pale kuhani mkuu aliposema, "Je, hatukuwahukumu ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuleta damu ya mtu huyu juu yetu." Petro akajibu, "Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu." Alikuwa ni malaika kutoka mbinguni aliyekuwa amewatoa gerezani na kuwaagiza kwenda kufundisha hekaluni. Kwa kufuata maelekezo yake, walikuwa wakitii agizo la Mungu na ilikuwa inawapasa kuendelea kutimiza wajibu huo kwa gharama yoyote. Roho wa uvuvio alikuwa amewashukia wanafunzi waliokuwa washtakiwa, waligeuka na kuwa washtaki. Waliokuwa washtakiwa waligeuka na kuwa washtaki, wakiwaambia baraza lote la Wayahudi kuwa ndio waliomuua Yesu. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tu experience mambo haya. Hatuwezi ku experience mambo haya pale tutakapokuwa tunakaa ni wavivu, hatusomi neno, hatuamki, hatua na maombi. Lazima tuwe watu wa kuendelea kusoma maandiko ili tunapoitwa kwenye mabaraza tujue nini cha kujibu. Na pia ukisoma Desire of Ages ukurasa wa 262 paragraph ya pili, nayo imezungumza jambo. Desire of Ages ukurasa wa 262 paragraph ya pili imezungumza nenyewe jambo. 262 anasema hivi: watawapeleka mabarazani, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili ya jina langu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Mathayo fungu la 10:17, Mathayo sura ya 10 fungu la 17 na 18. Mateso yataieneza nuru. Lengo la Mungu kuruhusu mateso ni kwamba ili kwamba aeneze nuru, lazima ayaruhusu mateso yatokee. Kwa hiyo mateso yanaieneza nuru. Watumishi wa Kristo wataletwa mbele ya wakuu wa ulimwengu huu, ambao kama isingekuwa kwa njia hii, wakuu hao wasingeisikia Injili kamwe. Ukweli umeonyeshwa isivyo sahihi kwa watu hawa. Wamesikiliza mashtaka ya uongo kuhusu imani ya wanafunzi wa Yesu. Mara nyingi njia pekee ya wao kujifunza uhalisia wa imani hiyo ni hawa wanaoletwa mbele yao kuhojiwa kwa ajili ya imani hiyo. Katika kuhojiwa, hawa wanatakiwa kujibu na mahakimu wao wanatakiwa kusikiliza ushahidi unaotolewa. Sasa swali, je, kama usomi wewe unategemea tu kulishwalishwa kila siku? Soma maandiko mpendwa, mbinguni waingii wavivu. Katika kuhojiwa hawa wanatakiwa kujibu na mahakimu wao wanatakiwa kusikiliza ushahidi unaotolewa. Neema ya Mungu itatolewa kwa watumishi wake ili kukidhi hali inayotakiwa. Yesu anasema, mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kadiri Roho wa Mungu anavyoangaza katika mawazo ya watumishi wake, ukweli utatolewa katika uwezo wake wa kimbingu na thamani yake ya kimbingu. Wale wanaokataa ukweli watasimama wakiwashtaki na kuwakandamiza wanafunzi. Wale wanaokataa ukweli watasimama na watakuwa washtaki wetu. Lakini katika hali ya ukubali hasara na mateso na hata kifo, watoto wa Mungu watadhihirisha unyenyekevu ule wa yule aliye kielelezo. Hapo ndipo itakapoonekana tofauti kati ya mawakala wa shetani na mawakala wa Kristo. Mwokozi atainuliwa juu mbele ya wakuu na watu. Wanafunzi wale hawakujaliwa ujasiri wa kufia dini mpaka wakati ambapo neema hiyo ilikuwa inahitajika.
Wanafunzi wale hawakujaliwa ujasiri wa kufia dini mpaka wakati ambapo neema hiyo ilikuwa inahitajika. Kwa lazima tupewe neema ya kuwa majasiri wa kutetea dini. Hapo ndipo ahadi hiyo ya Mwokozi ilipotimizwa. Petro na Yohana walitoa ushuhuda mbele ya baraza la Sanhedrin. Watu wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tutakuwa tujifunze na kuelewa tunapata nini hapo, ili nasi tujiandae kwa ajili ya matukio yanayojia ulimwengu kwa ajili yetu. Naomba nimalizie hapa kidogo. Anasema hivi kuhusu Stefano, imeandikwa kwamba watu wote walioketi katika lile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Watu hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Matendo 6 fungu la 15 na fungu la 10. Na Paulo akiandika kuhusu kushtakiwa kwake katika mahakama ya Kaisari anasema, katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesema upande wangu, bali wote waliniacha. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Watumishi wa Mungu hawakupaswa kuandaa hotuba iliyowekwa tayari pindi waitwapo katika mashtaka. Maandalizi yao yalipaswa kufanywa siku kwa siku kwa kujiwekea hazina ya ukweli wa thamani wa neno la Mungu na kuimarisha imani yao kwa njia ya maombi. Wakati walipoletwa katika mashtaka, Roho Mtakatifu angewaletea hali ya kukumbuka ukweli ule uliohitajika kwa wakati huo. Lazima tuwe wasomaji wa neno ili kwamba Roho Mtakatifu atukumbushe pale tutakapoitwa kwenda kujibu mashtaka mahakamani kwa habari ya imani yetu. Mungu aendelee kutusaidia. Kanisa anasema kwa nini? Naendelea, kwa nini leo mateso yanaonekana kuchelewa wakati kwa mitume yalikuwa ya muhimu kukuza imani yao? Jibu pekee ni kwamba kanisa limejiunga na ulimwengu. Leo mateso hayapo na hayaonekani na yanaonekana kuchelewa kwa sababu kanisa limejiunga na ulimwengu. Ndio maana mateso imekuwa kama vile habari, imekuwa kama vile ni habari ambayo ni ngeni kwa watu. Mateso yameonekana kuchelewa ni kwa sababu kanisa limejiunga na ulimwengu. Ndio maana kupoa ni kwingi, hakuna mateso. Some kitabu cha Great Controversy sura ya 2 ukurasa wa 34, utapata hichi ninachokuambia, utakipata hapo. Great Controversy sura ya 2 ukurasa wa 34, maandiko matakatifu yanasema hivi. Paulo alisema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watauziwa. Timotheo wa pili 3 fungu la 12. Kwa nini basi? Kwa nini basi? Narudia. Kwa nini basi mateso yanaonekana kuchelewa? Kwa nini basi mateso yanaonekana kuchelewa? Kumbuka somo langu linasema kwa nini mateso kwa watu wa Mungu yanaonekana kuchelewa, ndio somo langu. Sababu pekee ni kwamba kanisa limekubaliana na kiwango cha dunia. Haliamshi upinzani kwa kusema ukweli bila kupindisha chochote. Hapa tumeambiwa kwamba kanisa limeungana na ulimwengu, kanisa limekubaliana na kiwango cha ulimwengu, kanisa limekubaliana na kiwango cha dunia. Ndiyo maana mateso yanaonekana kuchelewa. Watu hawataki ukweli, kanisa limepoa, kanisa limepoa kabisa. Kupoa ni kwingi, hakuna mateso. Kanisa liamshi upinzani kwa kusema ukweli bila kupindisha chochote. Soma Vita Kuu ukurasa wa 14 utapata mambo haya yanayokuambia. Vita Kuu ukurasa wa 14, mjumbe wa Mungu anasemaje hapo? Vita Kuu ukurasa wa 14. Mjumbe wa Mungu anasema hivi. Mjumbe wa Mungu anasema ukurasa wa 14 katika kitabu cha Vita Kuu, mjumbe wa Mungu anasema hivi. Kitabu ni hiki hapa, Vita Kuu. Anasema Anasema baada ya hayo, baada ya mashindano makali yaliyoendelea kwa muda mrefu, watu wachache waaminifu waliazimia kutangua ushirika wao wote uliokuwa kati yao na kanisa lililoasi, ikiwa itaendelea kukataa kuondoa madanganyifu na ibada ya sanamu. Waliona kwamba utengano ulikuwa ni lazima kama wakitaka kulitii neno la Mungu. Waliona ya kwamba wakikataa kulitii neno la Mungu hawana budi kujitenga. Hawakuweza kamwe kukubaliana na mambo ya uongo yaliyohatarisha roho zao wenyewe na kuweka mfano ambao ungehatarisha imani ya watoto wao hata wajukuu wao. Makusudi wawe na amani na umoja, walikuwa tayari kukubali jambo lolote lililohusiana na uaminifu kwa Mungu. Lakini waliona ya kwamba kupata amani kwa njia ya kutupa mambo ya asili ya dini ingekuwa vigumu kwao kama umoja usingekuwako, ila kwa njia ya kuyatupa mambo ya kweli na ya haki basi na uwepo utengano hata na mashindano, ingekuwa vyema kwa kanisa na kwa dunia kwa mafundisho yale yaliyowaongoza wale waliosimama imara yangehusishwa katika mioyo ya wale wanaojidai kuwa ni watu wa Mungu. Mtume Paulo anasema kwamba na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watauziwa. Timotheo wa pili 3 fungu la 12. Kwa nini basi mateso yanaonekana kwamba yamefifia? Sababu yake ni tu ni kwamba kanisa limejifananisha na dunia, na kwa hivyo kanisa halishikilii mambo ya adili yawezayo kuleta ushindani. Hali ya dini katika siku zetu haifanani kwa usafi na utakatifu wa hali ya imani ya Wakristo walioishi katika siku za Kristo na mitume wake. Sababu yake tu ni kwamba kanisa lina hali ya kupatana na dhambi. Huo ndio ukweli. Kanisa lina hali ya kupatana na dhambi kwa muda mrefu. Lazima tuitane leo tufanye matengenezo. Wewe ukiwa unajua kwamba upo katika makanisa yaliyoasi ya Waadventista kwa jina na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka, lazima uje tufanye matengenezo, maana Yesu anakuja, haji kuchukua watu ambao wamekubaliana na ulimwengu, wamepatana na dunia. Na ndio maana unaona watu mateso yamepungua, au niseme hayapo kabisa, yanaonekana kuchelewa kabisa. Kwa nini yachelewe? Sio mateso tu, hata swala la mvua za masika tatakuja nilizungumzie kwenye somo fulani na niko naliandaa la mvua za masika. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mateso yameonekana kuchelewa kwa watu wa Mungu ni kwa sababu kanisa limekubali kufanana na ulimwengu, haliamshi upinzani kwa kusema ukweli. Kama watendakazi wangesimama wakasema ukweli, wakasema ukweli katika mahubiri ya hadhara, katika mahubiri mitandaoni, katika mahubiri popote pale, wangeamsha mateso na upinzani. Yesu angelikuwa ameshakuja, lakini kwa sababu kanisa limefanana na ulimwengu, ndio maana uamsho umekuwa ni kidogo. Ndio maana uamsho umekuwa ni kidogo. Anasema mafundisho ya neno la Mungu hayajariwi sana, na kwa kuwa hali ya utauwa imekuwa kidogo kanisani, hali ya utauwa imekuwa kidogo kanisani. Kanisani. Anasema ndiyo maana ya dini ya Ukristo kupendwa na watu wa dunia. Yaani dini imependwa na watu wa dunia. Yaani ukiona dini inapendwa mpaka unakuta dini leo inakaribisha watu wa siasa wanaingia kanisani na wanatoa mahubiri. Yaani mwanasiasa anahubiri. Hivi uliwahi kuona wapi dini na siasa vinapatana? Uliwahi kuona wapi? Matokeo hayo ni matokeo ya kanisa kufanana na ulimwengu. Hayo ni matokeo. Anasema hivi, hebu kuwepo na uisho la imani na uwezo ule uliokuwa katika kanisa la zamani, ndipo na moyo wa kuwatesa Wakristo utakapoamshwa na mateso makali yataanzishwa mara ya pili. Hebu moto wa uamsho uwashwe.
Hebu kilio cha matengenezo kisikie, kikaita watu wafanye matengenezo, ndipo watu wataamka, ndipo watu watajua majukumu yao, ndipo watu wataifanya kazi ile ambayo walishindwa kuifanya muda uliopita, wataifanya na wataamka, na Yesu atakuja mara ya pili. Anasema pia ukweli wa neno la Mungu haujariwi. Soma kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 225, nabii analizungumza hilo kwamba ukweli haujaliwi inavyotakiwa. Ndiyo maana leo unakuta dini haina upinzani wowote, hata haisemu vibaya na walimwengu, hakuna upinzani. Ukweli wa neno la Mungu haujaliwi. Ukweli wa neno la Mungu haujaliwi. Ukweli wa neno la Mungu haujaliwi. Desire of Ages ukurasa wa 72. Tuwe hapo. Anasema hivi. Desire of Ages ukurasa wa 225, sio 72, 225. Mjumbe wa Mungu anasema hivi. Naomba tusome hapo. Anasema marabi walichukulia haki yao kama tiketi ya kwenda mbinguni, lakini Yesu alitangaza kuwa haitoshi na haistahili. Maazimisho ya nje na kujua nadharia na ukweli ndio zilizounda haki ya Kifarisayo. Na hata leo maadhimisho ya nje na kujua nadharia ya ukweli ndizo zinazounda haki ya Kristo, haki ya Wakristo wa leo. Nataka nikwambie Wakristo wanaandaliwa kwenda kupotea. Watapotea. Wengi watapotea, lakini Bwana hataki mtu apotee, lakini wengi watapotea kwa sababu ya kuendelea kuazimisha mambo ya, yani kuazimisha sheria za Mungu kwa nje, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Anasema marabi walidai kuwa watakatifu kwa njia ya jitihada zao za kuishika sheria, lakini matendo yao yalikuwa yameiondoa haki kutoka katika dini. Wakati walikuwa wakijijali sana kuadhimisha desturi za kidini, maisha yao yalikuwa yasiyo na maadili na ya viwango vya chini. Kile kilichoitwa haki kwao kisingeingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hatari ile bado ipo. Wengi wanachukulia kwa mzaa kwamba wao ni Wakristo kwa kuwa tu wamesajiliwa katika itikadi ya imani fulani, lakini hawajauleta ukweli katika maisha kwa vitendo, hawajauamini na kuupenda. Kwa hiyo hawajapokea nguvu na neema ile ijayo kwa njia ya utakaso wa ukweli. Watu wanaweza kutangaza imani katika ukweli wake, lakini kama haiwafanyi kuwa wanyoofu, wema, wenye subira, wastahimilivu, wanaotafakari ya mbinguni, imani hiyo ni laana kwao walio nayo, na kwa hiyo ushawishi wao inakuwa laana kwa ulimwengu. Haki iliyofundishwa na Yesu ni hali ya moyo na maisha kuwa katika upatanifu na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo haki ya kweli. Ninataka nikwambie kwamba kanisa limekuwa dhaifu, halihubiri ukweli kama inavyotakiwa. Ni kwa sababu linajionyesha kwa nje liko safi, ni zuri, jina ni SDA, wako vizuri, yani, lakini ukifata matendo bado. Ndio maana nimekuambia hivi, kuna somo lilitoa linasema masalio wataliacha kanisa la SDA na makanisa ya Jumapili wangu. Lazima utoke huko iwe masalio, ili uwe miongoni mwa mabaki. Lazima ukubali kuwa mtakatifu. Lazima ukubali kumkaribisha Yesu katika maisha yako, afanye matengenezo katika kila sehemu ya maisha yako, ndani na nje. Haki iliyofundishwa na Yesu ni hali ya moyo na maisha kuwa katika upatanifu na mapenzi ya Mungu. Wenye dhambi wanaweza kuwa na haki tu. Wenye dhambi wanaweza kuwa na haki tu pale wanapokuwa na imani katika Mungu na kuendeleza muunganiko thabiti na yeye. Uchaji wa Mungu utainua mawazo yao na kuyafanya maisha kuwa mema. Halafu miundo ya nje ya kidini itafuata usafi wa ndani wa Mkristo. Hapo ndipo taratibu za maadhimisho zinazotakiwa katika ibada ya Mungu haziwi kaida zisizo na maana kama zile za Mafarisayo wanafiki. Mungu atusaidie sana. Lakini pia katika kitabu cha AA 36 na AA sura ya 36 ukurasa wa 72 amezungumza pia jambo hapo.
Sura ya 36 ukurasa wa 72 amezungumza jambo hapo pia. Naomba nikusomee hapo. Anasema hivi: paragrafu ya kwanza, mtume aliwasihi wa Galatia kuwaacha viongozi wa uongo waliokuwa wamewapotosha na kuirudia imani iliyokuwa imeambatana na ushahidi usio na mashaka wa kibali cha kimbingu. Wale watu waliokuwa wanajaribu kuwaongoza toka katika imani ya Injili walikuwa wanafiki, wachafu mioyoni mwao na mafisadi maishani mwao. Dini yao ilikuwa imejengwa kwa taratibu za kaida za kidini. Kupitia katika kuyatenda hayo matendo walitarajia kupata upendeleo kutoka kwa Mungu. Hawakuwa na shauku na Injili iliyokuwa inawataka watu kuwa watii kwa maneno haya: mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yohana 3:3. Walijisikia kuwa dini iliyokuwa imejengwa kwa mafundisho kama hilo ilikuwa inahitaji kujitoa mhanga sana. Hivyo walikuwa wameshikilia makosa yao wakijidanganya wenyewe na wengine. Hali ya kuweka mbadala wa mtindo wa dini ya nje mahali pa utakatifu wa moyo na maisha bado inapendwa na asili ya kibinadamu ambayo haijafanywa upya, kama ilivyokuwa nyakati za wale walimu wa Kiyahudi. Leo kama ilivyokuwa wakati ule, wapo viongozi wa uongo wa kiroho ambao mafundisho yao husikilizwa na wengi kwa shauku. Ni jitihada makini ya shetani kupotosha mawazo kutoka kwenye matumaini ya wokovu kwa njia ya imani katika Kristo na utii kwa sheria ya Mungu. Katika kila kizazi, adui mkuu huwa anaweka majaribu yake yapelekane na mapenzi na mielekeo ya wale wanaotaka kuwadanganya. Kwa hiyo hii nimezungumza kukuonyesha kwamba ni kwa namna gani mambo dini ya nje, yani dini ya kuonekana kwa nje inavyoshika kazi katika nyakati zetu leo. Ndio maana naona hiyo dini ya kujionyesha kwa nje haina matokeo yote yale mazuri. Matokeo yake ni kwamba mateso yameonekana kuchelewa kwa sababu dini imefanana na ulimwengu, watu wana dini ya nje, watu wamesajiliwa kwenye vikundi vya dini lakini bado hawajatakaswa mioyoni mwao. Kwa hiyo pia ni shida na ni changamoto. Anasema utauwa wa kweli ni kidogo sana. Leo utauwa wa kweli katika makanisa na madhehebu ni kidogo sana, ni kidogo sana. Kidogo sana. Soma kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 308 ama sura ya 44 utapata mambo hayo. 340, 308 hadi 309. Anasema hivi. Anasema 308, anasema hivi: unafiki wa Mafarisayo ulikuwa ni matokeo ya kujitafutia manufaa binafsi. Ndio shida, yani hii picha ndio inaonekana leo. Unafiki, viongozi wa leo ni wanafiki. Yaani wanachukua kazi ya Injili ili kwamba kujitafutia faida binafsi. Hali ya kujitukuza wenyewe ilikuwa ndiyo lengo la maisha yao. Ndilo hii lililowafanya kupotosha maandiko na kuyatumia isivyo sahihi, nalo likawapofusha wasijue kusudi la kazi ya Kristo. Hata wanafunzi wale walikuwa katika hatari ya kupenda uovu huu uliojificha. Wale waliojiweka katika kundi la wafuasi wa Kristo lakini wakiwa hawakuacha vyote ili kuwa wanafunzi wake kwa kiasi kikubwa waliathiriwa na mawazo yale ya Mafarisayo. Mara nyingi walikuwa wakiyumbayumba kati ya imani na kutokuamini, na hawakuona hazina ya hekima iliyojificha ndani ya Kristo. Hata wanafunzi wale, ingawa kwa nje walikuwa wameacha vyote kwa ajili ya Yesu, mioyoni mwao hawakuwa wamekoma kujitafutia mambo makuu kwa ajili yao. Ni roho hii iliyosukuma kuibuka kwa mashindano miongoni mwao kuhusu nani awe mkuu kuliko wengine. Ni kwa ukubwa kiasi gani dhambi idanganyayo kwa kificho imeenea miongoni mwa wafuasi wa Bwana leo? Ndio maana hapa nimekuandikia hivi, kwa nini mateso kwa watu wa Mungu yanaonekana kuchelewa? Ni kwa sababu utauwa wa kweli ni kidogo sana.
Yaani watu wanajifanya ni watawa, kumbe wanakana nguvu zake. Na ndio maana hapa mjumbe wa Mungu anasema hivi, ni kwa ukubwa kiasi gani dhambi idanganyayo kwa kificho imeenea miongoni mwa wanafunzi wa Bwana leo kama ilivyokuwa kwa wale wa zamani. Ni mara ngapi huduma yetu kwa Kristo, ushirika wetu kwa mtu na mwenzake unavyoharibiwa na tamaa za siri za kujitukuza wenyewe? Ni kiasi gani mawazo yalivyo tayari kujisifia na kutafuta kupendwa na wanadamu? Hali iliyopo ni kujipenda, kutamani kuwa na njia nyepesi kuliko ile iliyochaguliwa na Mungu, inayopitia katika hali ya kuongozwa na maagizo ya kimbingu mahali pa nadharia na mapokeo ya wanadamu. Maneno ya onyo yanasemwa kwa wanafunzi wake Yesu kwamba angalieni na jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Dini ya Kristo ni unyofu. Dini ya Kristo ni unyofu wenyewe. Hamu ya kuona utukufu kwa Mungu ni msukumo upandikizwao na Roho Mtakatifu, na ni kazi ya Roho huyo tu inayoweza kupandikiza msukumo huu. Ni nguvu ya Mungu tu inayoweza kuondosha tabia ya kujitukuza na urafiki. Badiliko hili ni ishara ya utendaji wake. Wakati imani tupokeayo inapoharibu ubinafsi na unafiki, wakati inapotuongoza kutafuta utukufu kwa Mungu na wala si utukufu wetu, tunaweza tukajua kwamba ni imani ile, anasema ni imani iliyo katika mpango sahihi. Habari kubwa ya maisha ya Kristo ilikuwa ni Baba, ulitukuze jina lako. Kwa hiyo utauwa wa kweli ni kidogo sana. Hilo limefanya kazi ya Mungu kuwa ngumu, na ndio limefanya hata mateso kucheleweshwa. Mateso, wapendwa, mateso kwa watu wanafunzi kipindi cha mitume walikuwa wanahesabu kama kitu cha maana, kwa sababu ilikuwa yanawatengeneza, ilikuwa inawarekebisha tabia zao, yanawafanya wafae kumtumikia Mungu kweli kweli. Lakini leo mateso yanaonekana kuchelewa kwa sababu kanisa limeungana na ulimwengu. Limeungana na ulimwengu kabisa, kwa mavazi, kwa maneno, kwa mawazo, muonekano. Yaani limejiunga na ulimwengu kwa namna ya kusikitisha sana. Ndio maana tunasema hivi, masario wa Mungu lazima watoke, wakubali kujitenga na uasi ambao umeingia kwenye madhehebu na makanisa, ili uwe miongoni mwa wale ambao ni waaminifu watakaotetea ukweli hata kufa, kama kina Stefano, kama kina John Huss, kama kina John Wesley. Lazima ukubali kuwa mwaminifu. Lazima ukubali kusimama kwa mwaminifu katika kutetea ukweli kwa gharama yoyote. Katika kutetea ukweli kwa gharama yoyote. Lazima ukubali kutetea ukweli kwa gharama yoyote. Tutapelekwa mabarazani, kuna siku tutapelekwa mabarazani, kuna siku tutateswa. Kwa yote hayo lazima yatupate, lakini kwa nini leo hayaonekani kutokea? Ni kwa sababu watu wamepatana na ulimwengu, hawataki kuamka. Mwito wangu ni kwamba tuamke. Mwito wangu ni kwamba amka we usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Na Kristo atakuangazia. Amka we usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Kristo atakuangazia. Hawezi Kristo kukuangazia ukiwa umekaa tu kivivuvivu. Maandiko yanasema hivi, maombi na kazi, maombi na kazi yatakuwa ndiyo kauli mbiu yetu. Maombi na kazi yatakuwa ndio kauli mbiu yetu. Naomba nikusomee hapa kitabu hiki cha Vita Kuu, ukurasa wa sura ya 9, Kilio cha Usiku wa Manane, ni ukurasa wa 74. Watu wa dunia walikuwa wakitazama wakingoja waone jambo litakalotendeka, na wakiona ya kwamba wakati umepita wala Kristo hakuonekana, ndipo mambo hayo yote na mafundisho hayo yote juu ya kumtazama Kristo yangeachwa kabisa.
Ingawa wengi walipojaribiwa vikali waliacha imani yao, lakini kulikuwa na wengi waliosimama imara. Hawakulivumbua kosa lolote kwa vile walivyohesabu miaka iliyoandikwa katika unabii. Adui zao wenye akili kabisa hawakuweza kupindua maneno hayo jinsi walivyohesabu wakati. Kwa kweli kulikuwa na kosa kwa jambo lililotazamiwa hasa, lakini neno hilo halikuweza kuipunguza imani yao juu ya neno la Mungu. Mungu hakuwaacha watu wake, Roho wake alidumu kuwa na wale ambao hawakuikataa kwa haraka ile nuru waliokwisha kuipokea na kuienea habari za marejeo ya Kristo. Mtume Paulo alipokuwa akivitazama vizazi vya mbele, aliandika maneno ya kuwaonya na kuwatia nguvu wanaojaribiwa, maneno yaliyofaa kwa wale waliomngojea Bwana katika siku zile za taabu. Basi msiutupe ujasiri wenu. Mabaki, naongea na masalio, msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu, maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, wapendwa, bado kitambo kidogo sana, bado kitambo kidogo sana, Bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi tatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Njia yao ya pekee ya usalama ilikuwa tu kuikuza ile nuru ambayo walikuwa wamepewa na Mungu. Enyi wana masalio, lazima tukumbuke kwamba tunapaswa kuikuza nuru ambayo tumekwisha kupewa na Mungu, kuzishikilia ahadi zake, kudumu kuyachunguza maandiko na kumngoja kwa saburi wakitazama kuipokea nuru zaidi. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Nafikiri nimekujibu swali ambalo tulikuwa tunajiuliza kwamba kwa nini mateso kwa watu wa Mungu yanaonekana kuchelewa. Nikakwambia kanisa limejiunga na ulimwengu, ndio maana kupoa ni kwingi, hakuna mateso. Great Controversy sura ya 2 kurasa wa 34. Haliamshi upinzani kwa kusema ukweli bila kupindisha chochote. Nimekuambia usome Vita Kuu kurasa wa 14. Ukweli wa neno la Mungu haujaliwi. Desire of Ages 225 kurasa za nje za Kiswahili. Lakini pia AA Act of Apostles sura ya 36 ukurasa wa 72. Utauwa wa kweli ni kidogo sana. Desire of Ages sura ya 44 ukurasa wa 308 mpaka 309. Hayo ndiyo majibu. Bwana akubariki sana na akutie nguvu. Karibu hapa pia kuna vitabu tunaviuza ili kwamba uweze kupata ukweli. Inunue kweli na wala usiuze. Utatu Mtakatifu, badiliko la kupokea watoto kwa Adventista, shirika la kanisa la Mungu, neno alifanyika mwili, Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista, machukizo ya Omega. Karibu. Maandiko yanasema atakapokuja huyo Roho atawafundisha kuishika kweli yote, sio nusu nusu. Karibu tuendelee kupata mambo haya kwa njia ya vitabu. Bwana akubariki sana kwa kufuatilia ujumbe huu. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu. Bwana akubariki sana, akubariki sana, akukinge na yule mwovu. Na ombi lako na maombi yetu makubwa, ombi letu kuu liwe usitutie majaribuni. Hilo ndio lililo ombi letu kuu. Piga magoti tuombe, tumshukuru Mungu. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tumeanza kipindi hiki mpaka tunahitimisha. Jina lako liweze kutukuzwa. Bariki mtazamaji aliyenifuatilia katika kipindi hiki toka naanza mpaka nahitimisha. Lakini pia unifanye kuendelea kuwa chombo kiteule kwa ajili ya kusema neno lako. Unitakase na kunibariki. Unisaidie, unikinge na yule mwovu, ili kwamba nisije nikawa nahubiria wengine nikaja kuwa mtu wa kukataliwa. Lakini pia mtazamaji aliyenifuatilia inawezekana na changamoto za magonjwa, Yesu nakusihi umsaidie na uweze kumkinga na yule mwovu, ili kwamba magonjwa yote na changamoto zote ambazo anazipata zikapate kushindwa katika jina lako Yesu Kristo. Tunasema kinyume na nguvu za giza kuharibu na kuhadaa na kile ambacho Bwana unatamani kiendelee kukua. Asante kwa kuwa umesikia Bwana, tunaamini utatenda, kwani tumeomba na kuamini katika jina lako Yesu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.